Hakuna kitu kibaya ambacho unaweza kumweleza Anerlisa Muigai kuhusiana na Ben Pol akakuelewa, kwa sababu mtoto huyu wa Kikenya amekufa, ameoza, na in fact amesema kwamba tangu afahamiane na Ben Pol amekuwa mtu bora zaidi ukilinganisha na miaka ya nyuma. Ameweka picha katika Insta stories akiwa na Ben Pol katika pozi fulani hivi la kimahaba, Ben Pol na yeye wakiangaliana kwa upendo kabisa na kuandika, "I have become a better person because of you. My family and friends think the same about me. The 10 months I have known you have just been pure happiness and positivity. May God give us a longer life together. I love you deep." Okay, anasema kwamba nimekuwa mtu bora sababu yako wewe. Familia yangu na marafiki zangu wanafikiri hivyo pia. Miezi 10 ambao nimekufahamu imekuwa ni ya furaha na mambo ya chanya chanya tu. Mungu atupe maisha marefu pamoja na kupenda sana. Na ujumbe huu umeonyesha kumbe hawa wamefahamiana kwa kipindi cha miezi 10 bana. Wengi tunadhani wamefahamiana juzi tu hapa, kumbe wamefahamiana katika kipindi cha miezi 10, na pengine hapo mwanzo walikuwa wakiwasiliana tu chini kwa chini, lakini sasa hivi baada ya kuona kwamba okay, tunapendana, tunaweza kuwaambia ulimwengu, wakaamua kuyaweka mahaba yao wazi, na so far mapenzi yao yamekuwa na mvuto mkubwa sana kwa watu wengi ambao wanaamini kwamba Anerlisa na Ben Pol wanapendana kwa dhati. Lakini kuna wengine pia ambao wanahisi kwamba eti Ben Pol yupo pale kwa ajili ya kuchuma tu pesa kutoka kwa Anerlisa, ambaye anafahamika kuwa ni binti kutoka familia ya kibilionea, lakini pia yeye ni mfanyabiashara ambaye amefanikiwa sana. Pesa ipo na sio pesa ndogo, ni pesa ya kutosha kabisa. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hilo? Unadhani Ben Pol yuko na Anerlisa kwa sababu tu ya pesa zake ama anampenda kwa dhati? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.